Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana ndugu mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni mwema wakati wote. Wakati wote Bwana ni mwema. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo la kushukuru Mungu, ninamshukuru Mungu sana ambaye amenipa nafasi siku ya leo ya kuweza pia kusimama na kutumika katika madhabahu yake ambaye aliyeyafanya kama Mungu aliye hai. Labda unanitazama kwa mara ya kwanza, mimi kwa majina yangu ambaye Mungu amenipa naitwa Olenjolai Moko Tayai Losingo. Ni mwalimu wa neno la Mungu na pia ni mwalimu wa maeneo mengine au maarifa nyingine katika maeneo ya hisabati pamoja na science na uhandisi. Kwa hiyo hapa ninasimama katika nafasi ambayo Mungu amenipa ya kuwa mwalimu wa neno la Mungu, na mwalimu wangu mkuu wa kunifundisha neno la Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana kwa hii nafasi ambayo alikuwa ametupa. Kuna neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya moyo wangu na niko tayari na Mungu ameniandaa na yuko mahali hapa kwa ajili ya kuweza kulisimamia na kulithibitisha neno lake. Kwa hiyo ninapenda pia kuchukua nafasi hii na nafuraha sana, uwe ni Mtanzania ambaye labda unaishi Tanzania au unaishi katika nchi zingine za ughaibuni. Mimi ni Mtanzania na hii ndio bendera yetu, na tunapenda kuwakaribisha wageni wote ambao si raia wa Tanzania. Karibuni Tanzania. Yaani manake kwa sisi wa Tanzania tunachokifahamu na tunachokiona kwenye maisha yetu ya kila siku ni kwamba Mungu anaishi Tanzania. Tuna Mungu mkuu, Mungu aliye mkuu kuliko miungu yote, yani Mungu wa miungu ndiye Mungu wa nchi ya Tanzania. Kwa hiyo utakapokuja Tanzania hautofurahia tu kuona mbuga za wanyama, hautofurahia tu kuona labda mlima mrefu wa Kilimanjaro, hautafurahia tu kuona kwamba labda Ngorongoro Crater. Utakapokuja Tanzania, kitu kimoja hapo utakachokutana nacho tukikanyaga katika mipaka ya Tanzania, utakutana na uwepo wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari njema, ni jambo la msingi kama Watanzania wanatakiwa kulisimamia na kutunza uwepo wa Bwana ili wingu la Bwana liendelee kukaa katika mipaka yetu na ndani ya mikoa yote 31. Niko hapa kama mwalimu wa neno la Mungu wa ngazi ya kitaifa ambaye Mungu amenipa nafasi ya kuweza kufundisha neno la Mungu kwa watu mbalimbali, wa ngazi mbalimbali na kwa watu wote wakati mwingine, na kuna wakati mwingine kuna makundi fulani ambalo Mungu ananipa kwa ajili ya kuweza kufuatilia. Sasa naomba nichukue nafasi hii ya kukaribisha ndani ya shule yetu ya neno la Mungu ambayo inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania. Unaona sasa jina la shule manake imebeba na nchi. Alafu kwenye mabano ni Olenjolai M. Olenjolai hiyo tunaweka kwa sababu kwamba kwa mfano kwenye mitandao mingi ya internet kuna wezi pia wa uwezi wa kile unachokifanya. Kwa hiyo manake jina hili halifanani na jina la mtu mwingine duniani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia napenda kuchukua nafasi hii kukaribisha katika YouTube channel yetu mojawapo ambao tulikuwa tunaitumia. Nimesahau hapo kuandika kwamba channel ya YouTube, lakini ni channel ya YouTube inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania kwenye mabano Olenjolai M. Ukienda kwenye search, kwenye engine ya kutafuta ya YouTube, ukiandika hili jina, shule hiyo itakuja na kuna kazi na kuna masomo tayari ambayo tumeshafundisha na Mungu ametupa neema yake, tumeweza kuyaweka katika ukurasa wetu huo wa YouTube channel. Kuna manake madhabahu yataendelea kupanuka hatua kwa hatua na kwenda katika mifumo mingine, kwa sababu sisi kwa sasa huduma ambayo Mungu ametupa kuweza kuitoa, tunaitoa kwa njia ya mtandao wa internet. Kwa hiyo tunarekodi kipindi kabisa live, alafu cha mafundisho, kipindi cha sifa, kipindi cha kuabudu, na baada ya hapo tunatuma katika mtandao wa internet ili kwamba kwa yeyote yule ambaye Mungu amemkusudia apate ujumbe huu ambao ni wa saa, ni wa nyakati, basi aweze kupata mahali popote Tanzania, mahali popote bara la Afrika, mahali popote bara la Ulaya, mahali popote bara la Asia, mahali popote bara la Australia, mahali popote bara la Amerika Kusini, mahali popote bara la Amerika ya Kaskazini, kwa sababu internet haifungwi mahali popote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hili ni jambo la msingi na huu ni utambulisho wa msingi, lakini tu kuna sehemu ya maono ambayo tunayo, na tunaposoma kwenye kitabu cha Mithali sura ya 20 9 mstari wa 18, neno la Mungu linasema pasipo maono watu wangu au watu huacha kuangamia. Lakini unaposoma kitabu cha Hosea pia sura ya 4 mstari wa 6, Biblia inasema hivi kwamba watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Na kwa kuwa na wewe umekataa maarifa, nami nimekukataa wewe usiye kuhani. Na kwa kuwa na wewe umeisahau sheria ya Bwana wako, nami nitawasahau watoto wako. Amen. Nikimaanisha nini? Tuna maono ambayo Mungu ameweka ndani ya moyo wetu au ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya kuweza kulitumikia shauri la Bwana katika shule hii ya kwenye mtandao inaitwa Ufalme wa Mbinguni Umekaribia Tanzania, kwenye mabano Olenjolai M. Kati ya sehemu ya maono ambayo tunayo ni kuona kutengeneza jamii ya Watanzania ambao wanachanganya vitu viwili vikubwa, vitu vitatu vikubwa ambavyo Mungu amepanda ndani yetu na shetani anapambana hivyo vitu vitatu tusivitumie. Kila mwanadamu aliyeumbwa na Mungu manake kwamba ana hivyo vitu vitatu. Kitu cha kwanza, roho wa Mungu. Kitu cha pili manake kwamba kitu cha pili hekima, na kitu cha tatu ni akili. Sasa ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 37 mpaka 39, unaona kabisa kwamba Farao akiwaambia watumishi wake kwamba tupate wapi mtu kama huyu? Huyo ni Yusufu ambaye roho wa Mungu anakaa ndani yake. Kwa hiyo kwenye nchi nzima ya Misri hakuwepo mtu ambaye ana roho wa Mungu wa miungu, sababu kuna Mungu na miungu. Lakini pia kwenye mstari wa 38 na 39 pale Mungu Yusufu nani Farao akaendelea akamwambia Yusufu, sasa Yusufu, nimetazama hakuna mtu kama wewe. Kwa hiyo maana yake kwa kuwa Mungu amekupa hekima na akili, basi nitakupa hiyo nafasi ya kuweza kusimamia kuweka akiba ya chakula kwa miaka hii 7 ya shibe kwa ajili ya kujiandaa na miaka 7 ya njaa. Amen. Kwa hiyo maana yake Farao aliona kitu ambacho huenda mzee Yakobo hakuona ndani ya Yusufu, huenda Ruben pamoja na Yuda pamoja na ndugu zake Isakari na kaka zake manake kina Simeoni hawakuona kitu ambacho Farao alichokiona. Ndani ya Yusufu kulikuwa na vitu viwili, roho wa Mungu na akili. Na Yusufu alikuwa yuko tayari na ameandaliwa na Mungu kipindi chote kwa ajili ya kutumia vitu hivi vitatu. Amen. Vitu hivi vitatu. Manake kwamba lakini vitu viwili, kwa mfano kwamba akili na hekima vinaenda pamoja. Alafu roho wa Mungu manake ndio kitu cha pili. Kwa kuchanganya hivi vitu. Kwa maana yake kusudi ambalo Mungu ametupa ni kutengeneza au kuanza kuachilia mafundisho ambayo yanayojenga fikra za watu wa Mungu kuwa na uwezo wa kutumia hivi vitu viwili ambavyo Mungu ameviweka ndani. Kumtumia roho wa Mungu manake kupata maarifa na hekima neno la Mungu kutoka kwenye Biblia, lakini pia kupata maarifa na hekima kutoka kwenye eneo ambalo Mungu amekuitia. Kwa mfano ni kama kwenye udereva, basi manake kupata akili au kwamba kupata hekima na maarifa kwenye eneo la udereva, alafu changanye na hekima unayopata ndani ya neno la Mungu iliyoandikwa katika Biblia Takatifu ili kutatua matatizo halisi kwenye nchi yetu, kwenye kijiji chetu, kwenye wilaya yetu, kwenye familia zetu, manake kwenye kata zetu, kwenye tarafa zetu, kwenye miji yetu, kwenye kanda zetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio sehemu ya maono ambayo tunayo ndani ya mioyo yetu. Endelea kuomba hayo maono yaweze kutimia. Itachukua muda mrefu najua, kwa sababu kwamba Mungu alianza na mimi pia kunitengenezea hicho kitu, maana kunifundisha namna ya kutumia akili na akili, akili na roho wa Mungu, akili na roho wa Mungu, ambavyo kikawaida ni vigumu sana kuvikuta ndani ya watu wengi, kwa sababu wenye akili hawamtaki Mungu na wanaomtaka ambao wenye Mungu, wenye roho wa Mungu hawataki kutumia akili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maana yake kwamba ni muunganiko ambao kweli una vita kweli, una vita vikubwa sana. Lakini kwamba Mungu wetu ni Bwana wa majeshi, ni jemedari wa majemedari. Yaani ni jemedari wa majemedari. Basi baada hapo, baada ya kukueleza na kukushirikisha maono, tuna idara tatu kwa sasa kwenye shule hii ya kwenye mtandao. Idara ya kwanza inaitwa Ufalme wa Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna idara ya pili ambayo inaitwa kwamba Msifu Bwana, maana yake idara ya pili ambayo inasema kwamba idara ya kumsifu Bwana sawa sawa na Zaburi Bwana Yesu, yani idara ya kumsifu Bwana Yesu sawa sawa na Zaburi ya 150. Lakini kuna idara nyingine ya tatu ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli sawa sawa na kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari wa 19 mpaka mstari wa 26.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tuko kwenye idara ya ufalme wa mbinguni, kwa unatarajia kupata chakula ambacho kimeandaliwa mbinguni na ambacho kinatufundisha na kuimarisha na kutupa ufahamu juu ya ufalme wa mbinguni ambao ni serikali ya mbinguni. Somo ambalo tunalo leo lina kichwa kinachosema tafakari Biblia Takatifu kila siku, usiku kwenye mabano, usiku na mchana, Yoshua sura ya 1 mstari wa 8. Tumefanya vipindi vitatu, vipindi viwili na hiki ni kipindi cha tatu. Kwenye kipindi cha tatu nitakachoenda kufundisha na Roho Mtakatifu atakachokufundisha ni picha kubwa ya Agano Jipya. Je, hili somo ni kwa wanafunzi gani? Ni somo la watoto, somo la vijana, somo la watu wazima, somo la wazee, somo la wanaume, somo la wanawake. Kwa hiyo je, hili somo la watu gani? Roho Mtakatifu nilivyoenda kwenye baraza lake aliniambia kwamba hili ni somo la watu wote, wa rika zote, wa kuanzia mtoto mwenye miaka 2 mpaka mtu ambaye ana miaka 120. Ndani ya hili somo Roho Mtakatifu atammegea kipande chake ambacho kitakachomsaidia kuimarisha uhusiano wake na Mungu wake. Kwa hiyo sasa tuko tayari kwa ajili ya kuweza kwenda kipindi, kwa ajili ya kuweza kuanza kipindi cha mafundisho, na kabla ya hapo pia naomba tuombe. Naomba tuombe, alafu nikuletee matangazo mawili matatu, alafu tuanze kipindi. Unafunika macho yako tuweze kuomba. Mungu wetu uliye mtakatifu, tunasema asante kwa nafasi hii ambayo ulikuwa umetupa ya upendeleo. Tunakuja mbele zako kama makuhani wako ambao Bwana ulipotununua kwa damu yako ya thamani, umetufanya kuwa makuhani na ufalme ambao tunatawala na kumiliki katika nchi hii ya Tanzania, mfalme amani. Tunaomba toba na tunaomba upatanisho juu ya jambo lolote lile ambalo tumetenda au tumenena kwa kujua au kutojua, hata kwa kuwaza, mfalme amani. Naomba toba kwa ajili yangu mimi mwenyewe na naomba toba pia kwa ajili ya mtoto wako ambaye umempa nafasi ya kuweza kufuatana na mimi na kuweza kujiunga katika darasa hili na amekaa katika nafasi ya mwanafunzi ya mfalme amani. Ninaomba toba kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth kama kuhani wako e Bwana, ambaye e mfalme amani unanipa mamlaka ya kutumia damu ya Yesu na kuomba toba juu ya mtu yoyote e mfalme amani, aidha yeye atake au asitake. Mungu, ninajua kwamba unanitazama mimi. Nami nakuja mbele zako, naungana na pamoja na maombi ya mtumishi wako e Bwana, nikiomba toba katika jambo lolote lile, kwa sababu umesema katika kitabu cha Mathayo sura ya 4 mstari wa 17 ya kwamba tutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Na tuko tayari kutubu kwa maana ufalme wa mbinguni umetukaribia. Tunaomba toba kwa sababu ya kwamba ufalme wa mbinguni umekaribia, na kwa sababu umekaribia, tukifanya toba tunafanya maandalizi ya mazingira ya kuweza kupokea katika jina la Yesu Kristo. Mungu, nakushukuru kwa maana umesamehe na umesahau dhambi zetu, uovu wetu, makosa yetu na uasi wetu, na pia katika nchi ya Tanzania, e mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ninakuja mbele ya madhabahu yako kama mtoto wako e Bwana, umenipa manake umenipa mahali ambapo unapotaka huduma hii iweze kufikia e mfalme, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunaomba kwa ajili ya nchi yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, e mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth, ili uendelee kuwa Mungu mkuu na Mungu unayetawala ndani ya nchi ya Tanzania, e mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Tunakuja mbele ya madhabahu yako na nyinyiza damu ya Yesu Kristo Nazareth juu ya akili ya mtoto wako ili apate kwenda kuelewa na maandiko ambayo ulikuwa umeyakusudia usiku wa leo, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Ninaomba e Bwana utimize kitabu chako sawa sana Luka Mtakatifu e Bwana sura 24 mstari wa 44 na 45, ulipowafunulia wanafunzi wako wapate kuelewa na maandiko. Mungu, nami nakuja mbele zako e Bwana kama kuhani yako katika jina la Yesu Kristo Nazareth, mfalme amani, nikiomba toba, nikiomba e Bwana, nikinyunyiza damu ya Yesu Kristo Nazareth juu ya macho e Bwana na juu ya akili ya kila mtazamaji mfalme amani, ya kila mwanafunzi ambaye amekusanyika mahali hapa, ili upate kutufunulia akili zetu tupate kwenda kuelewa na maandiko uliokuwa umeandika, tupate kwenda kuelewa somo hili ambalo ulikuwa umeliweka ndani ya moyo wangu, tupate kwenda kuelewa na ujumbe wa leo na kipindi cha leo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareth mfalme amani, ambao unatufundisha picha kubwa ya Agano Jipya, katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu, wasaidie watoto wako wapate kwenda kujifunza, na wasaidie watoto wako Bwana wapate kwenda kuchukulia makini sana somo hili na kuchukulia makini sana ujumbe unaokuwa unaachia wa nyakati, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaomba kwa ajili ya Watanzania wote mfalme amani, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe ni Mungu wa Watanzania wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu asante, nibariki neno lako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen, amen.
Mungu wetu ni mzuri sana. Napenda kuchukua nafasi hii kwa ajili ya kuweza kukaribisha na tuendelee pia katika vipindi vingine. Asante sana kwa kuweza kuunganika katika maombi. Mungu amesikia maombi yetu na amejibu, kwa sababu kwamba tunaposoma kwenye kitabu cha waraka wa Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 13 na wa 14, neno la Mungu wanasema hivi: na huu ndio ujasiri tulio nao ndani yake, manake ndani ya Yesu Kristo, ya kwamba tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake, twajua kwamba anatusikia. Na kwa sababu ya kwamba tunajua anatusikia, tunazo zile haja zote tulizomwomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Kwa napenda kukuletea matangazo machache ili tuweze kuanza kipindi moja kwa moja kwa ajili ya kuweza kwenda mahali ambapo Mungu anapotaka kutupeleka. Tangazo la kwanza nalosema kwamba kwenye shule hii ya Ufalme wa Mbinguni pia kuna maktaba ambayo Mungu ametupa na tunaweza kufanya kazi kupitia kwenye mtandao wa internet, kupitia katika hiyo maktaba, na hii maktaba ina vitabu vya neno la Mungu. Maana ina vitu na vitabu pamoja na vitu mbalimbali vya kuimarisha imani yako katika eneo la kumjua Mungu zaidi katika Yesu Kristo. Kwa hiyo katika maktaba hii tuna Biblia za ukubwa tofauti tofauti, Biblia takatifu ambazo zimeandikwa kwa lugha ya Kiswahili, zina manake ziko ambazo zina reference, zina mistari ya kurejea, ziko Biblia za aina mbalimbali. Ziko Biblia kubwa, ziko Biblia size ya katikati, ziko Biblia ndogo, ziko Biblia ambazo zinakaa kama kipochi chenye zipu. Kwa tuna aina mbalimbali za Biblia na Mungu amenipa nafasi ya kukuletea baadhi ya Biblia chache ili kuweza kukuonyesha, ili uweze kufahamu na kuamini ya kwamba kile ninachokisema ndicho ninachokifanya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake tuna, kama nilivyosema, kuna Biblia kubwa. Kuna Biblia kubwa ambayo ile inatumikaga madhabahuni kanisani, maana ile inatumika pale, lakini kwa ajili ya kusomea hii ndio Biblia kubwa kwa ukubwa. Yaani kubwa, nikisema ukubwa haina maana kwamba ina vitu vingi kuliko Biblia. Biblia zote zina ujumbe unaofanana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia zote takatifu ambazo zimechapwa na kusambazwa na Chama cha Biblia Tanzania pamoja na Kenya, manake zina ujumbe unaofanana, ila ukubwa wa maandishi na ukubwa wa Biblia ndio unaotofautiana. Kwa tuna Biblia kama hii ambayo kwamba kadri ninavyoendelea unaweza ukaenda kwenye kipengele cha description ukaona kwamba inagharimu shilingi ngapi kununua na utalipia pia gharama za kukusafirishia kwenye mkoa wote wa Tanzania. Lakini pia kuna Biblia hii ambayo nimeisema kwamba hii ni Biblia kubwa. Ile pale ilikuwa na kitu ina cover, maana ina jarida lake kama tulivyokuwa tunajaridia madaftari shule ya msingi. Maana hili ndio linaitwa jarida ambayo inaita cover. Kwa pia tuna makava ya ukubwa wa aina mbalimbali kwa ajili ya kujaradia Biblia yako kama ulivyokuwa unajaradia daftari lako la hisabati ulivyokuwa darasa la 5. Bwana Yesu asifiwe. Najua ni kipindi cha ni siku nyingi sana. Lakini tuna Biblia pia ambayo ni ukubwa wa saizi ya kati ambayo ni hii hapa. Pia ni Biblia nzuri kwa ajili ya kuweza kujifunza neno la Mungu hatua kwa hatua na kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu atakavyoendelea kukusaidia. Lakini pia tuna Biblia ndogo kwa ukubwa ni hii hapa, na mara nyingi kama watoto au vijana wanapenda hii Biblia kwa sababu wanaita it's a simple Bible to carry it. Yaani maana yake anaweza akaweka mfukoni akaendelea pia kukua ndani ya Yesu, kwa sababu bado hajawa na misuli ya kubeba Biblia hadharani, kwa sababu marafiki zake labda wanajua hajaokoka. Amen. Kwa hiyo kumbuka pia tuna majarida au tunaita cover kwa lugha ya Kiingereza kwa ajili ya kujaradia Biblia zetu. Kwa mfano kama hii jinsi ilivyo, maana yake hii ni Biblia na jarada lake. Tunachokuomba tu ili uweze kupunguza gharama za kukusafirishia wewe mwenyewe utakazozilipa za kusafirishia, basi ni vizuri ukachukua maana yake mkusanyiko wa vile vitabu vya kiroho. Haya. Kwa kitu kingine pia maana yake kitabu kingine ambacho kipo ambacho ni muhimu kwa sababu umeona tuna idara ya uimbaji, kuna idara ya sifa na kuna idara ya kumwabudu Mungu. Kwa tuna vitabu, tutakuwa na vitabu vingi vya aina mbalimbali vya nyimbo za Mungu, kumwimbia Mungu katika roho na kweli. Lakini kimoja hapo ambacho kipo ambacho tunacho sasa ni tenzi za rohoni. Hii bei naikumbuka ni shilingi 4,000. Hiyo ndo gharama ambayo unaweza kununua. Ndani yake ina nyimbo 161. Ina nyimbo 161, na hizi nyimbo tutakuwa nazimba katika idara, na hata pia wakati wa kuanza somo tunaweza tukaimba Tenzi manake tenzi fulani, labda tenzi ya 23, maana tenzi ya 23. Kwa hiyo tutakuwa tunatumia hiki kitabu. Kwa hiyo ni vizuri pia ukakipata ili uendelee kumsifu na kumwabudu Mungu hata kama uko peke yako, hata kama uko na familia yako, uweze kusonga mbele katika kumjua Mungu. Kwa hiyo unaweza pia ukaagiza hii kitabu pamoja na Biblia za ukubwa mbalimbali ili uweze kuimarisha imani yako katika Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na kitu kingine pia ambacho tunacho ni tunakuwa na vitu tunavyoita highlighters. Sema highlighters. Highlighters maana yake tunasema kwamba hizi ni kalamu za kuweka alama katika maandishi ambayo yameandikwa. Kwa hizi ni kalamu ambazo ukisoma kwa mfano kitabu cha Mathayo ya manake sura ya kwanza ukasoma mistari yote 25, ukaona ukapata ufunuo kwenye mistari mitano ya aina mbalimbali ya sehemu ambayo iko kwenye maeneo tofauti tofauti, unaweza ukatumia hii uka highlight mstari wa kwanza, hii mstari wa pili na hii mstari wa tatu ambao ulipata uelewa wa hali ya juu, ili utakaporudi tena mwezi mmoja baadaye au miezi miwili baadaye au miezi mitatu baadaye, inakuwa rahisi kuijua kuikumbuka ile mistari kwa sababu umeiwekea alama. Kwa hiyo tuna hizi highlighter, gharama yake kila moja shilingi 1,200. Unaweza pia ukaagiza tukakutumia mahali popote kwenye nchi yetu ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia jambo lingine kwamba kabla hatujaanza kwenda kwenye somo, kwa sababu nakaribia sasa kwenda katika kipindi cha somo, napenda pia kukualika, kukaribisha kwa ajili ya kwamba ukisikia moyoni mwako ya kwamba umtolee Mungu sadaka kupitia huduma hii, basi unaweza ukafanya hivyo pia kwa kutumia mtandao, lakini sio sasa mtandao wa internet, mtandao wa simu ambao unaweza ukatuma sadaka yako ya aina yoyote ya kiasi chochote kwa ajili ya kuweza kulipia gharama za huduma hii na gharama za neno la Mungu, ambalo unaweza ukatuma kwenye namba hii 0759745331. Sasa fungua Biblia yako, twende kwenye ujumbe wa leo ambao twende kwenye fungua kitabu, kwa sababu tuko kwenye somo. Tumesema kwamba somo ambalo Mungu ametupa linaitwa kwamba tafakari Biblia takatifu kila siku kwenye mabano usiku na mchana, sasa na Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Kwa fungua Biblia yako, chukua daftari lako, chukua kalamu yako. Hii ni shule, hili ni darasa. Nitaandika vitu hapo ubaoni, nawe unatakiwa kuandika, kwa sababu unapoandika ubaoni, unapoandika kwenye daftari, maana hivyo vitu pia vinaingia kwenye akili na kukaa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuende kwenye kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Biblia inasema hivi, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Bwana Yesu asifiwe. Tukirejea kipindi cha kwanza, tukirejea kipindi cha kwanza, tukirejea kipindi cha kwanza, tukirejea kwa sema rejea, tukirejea kipindi cha kwanza ambacho cha somo hili, kipindi cha kwanza, sema kipindi cha kwanza. Tukirejea kipindi cha kwanza ambacho bado kipo kwenye YouTube channel yetu hapo. Tukirejea kipindi cha kwanza, tulitafakari na nilifundisha kwa muda juu ya Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Tukaona kwamba ndani yake kuna mambo matano. Sema mambo matano ambayo kuyapata tunapotafakari Biblia takatifu kwa mambo matano. Kwa kwenye mambo matano, jambo la kwanza ambalo Yoshua aliambiwa kwamba kitabu hiki cha Biblia, kwa yeye aliambiwa kitabu hiki cha nini? Cha Torati, kwa sababu mpaka kipindi cha Yoshua katika Biblia au kwamba katika maandiko yaliyokuwa yanatumika kipindi kile ambacho kama gumbo au kama Torati ni vitabu vitano vya nani? Vya Musa. Kwa hiyo maana yake hivyo vitabu vitano kwa pamoja Mungu aliviita Torati. Kwa alimwambia kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Kwa sisi sasa hivi tuna Torati lakini iko ndani ya Biblia pamoja na vitabu vingine. Amen. Kwa maana kwamba kitabu hiki cha Torati, tunasema kitabu hiki cha Biblia takatifu kisiondoke nini kinywani mwangu. Kwa maana yake cha kwanza tunachoambiwa kwamba maana yake kwamba kitabu cha Biblia takatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Cha Biblia takatifu, cha Biblia takatifu, cha Biblia takatifu, cha Biblia takatifu, cha Biblia takatifu. Maana yake tunasema kwamba kitabu hiki, kitabu cha Biblia takatifu kisiondoke. Kisiondoke wapi? Kisiondoke kinywani mwangu. Hilo ni jambo la kwanza ambalo Mungu analotuambia.
Siondoke kinywani mwangu. Lakini Mungu anasemaje? Jambo la pili, nitafakari nini? Maneno yake. Tafakari maneno yaliyoandikwa humu, maneno yake, yani maneno yake usiku na mchana. Alafu nikishatafakari usiku na mchana, hatua inayofuata ambayo Mungu anasema, hatua inayofuata maana yake nipate kutenda, kwa nitende, yani matendo yangu ya kila siku ya mchana na usiku, nitende sawa sawa, sitende kinyume, nitende sawa sawa na maneno niliyoyasoma ndani, niliyoyatafakari ndani ya Biblia Takatifu, na maneno ya nini? Ya Biblia Takatifu. Alafu jambo la nne, unajua nitapata faida gani? Au utapata faida gani? Nataka nikutajie faida, ziko faida mbili. Ndipo nitakapo, Biblia inasema hivi kwamba maana nikifanya hivyo ndipo utakapofanikisha njia yako. Aha, kumbe nikitafakari neno la Mungu usiku na mchana nitaifanikisha njia yangu. Nitaifanikisha njia yangu. Nitaifanikisha njia yangu. Nitaifanikisha njia yangu. Nikimaanisha kwamba njia yangu, maana yake kama unaanzisha biashara, kuna njia ambayo Mungu anataka upite, kuna njia ambayo wewe unataka upite, kuna njia ambayo shetani anataka upite. Lakini utakapoanza kutafakari neno la Mungu usiku na mchana, ghafla utadaka njia ya Mungu, utadaka mawazo ya Mungu, utadaka kwamba aha, kumbe hiki Mungu alitaka nifanye hivi. Alafu pia jambo la tano, ndipo nitakapostawi sana. Aha, ninataka kustawi. Maana nitastawi au ninastawi. Maana ninastawi, ninastawi sana. Hiyo ndio faida ya pili ya kutafakari, kubwa ya kutafakari ambayo ipo kwenye mstari huu. Kuna faida nyingi sana. Ndipo nitakapostawi sana sana, sio tu kidogo, nitakapostawi sana. Kwa haya maneno au haya mambo matano yasiondoke ndani ya maisha yako, yasiondoke ndani ya moyo wako. Yatafakari mchana na usiku, yatafakari mchana na usiku, yatafakari kwenye hali yote unayokuwa unaipitia, yatafakari kwa sababu ipo nguvu ndani yake, ipo nguvu ndani ya mambo ya matano. Ukiyadaka na kuyatumia, mimi nakwambia kabisa utafika kiwango cha maisha ambacho hujawahi kufikiria kama utafika. Amen. Lakini kwenye kipindi cha pili pia tuliweza kujifunza juu ya vitabu 39 vya Agano au picha kubwa ya vitabu 39 vya Agano la Kale. Amen. Leo Mungu ametupa nafasi ya kujifunza juu ya picha kubwa ya Agano Jipya. Sasa twende kwenye kipindi cha leo. Amen. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Uko tayari kwa ajili ya kipindi cha leo? Uko tayari kwa ajili ya mkate wa leo? Uko tayari kwa ajili ya mbegu ya neno la Mungu ya leo? Twende basi darasani. Kwa picha kubwa ya Agano Jipya ambalo tulikuwa tumegusia. Kwa picha kubwa tunaanza kwanza kwenye mchoro. Okay? Kwa sema Biblia Takatifu. Sema Biblia Takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia Takatifu. Hii Biblia Takatifu manake tumesema Roho Mtakatifu ametuwekea jumla ya vitabu 66 ambavyo tunatakiwa kuvitafakari kila mwaka na kuvimaliza. Amen. Angalau kila mwaka na kuvimaliza vitabu 66. Alafu tukasema pia kwamba tukija hapa chini Roho Mtakatifu amegawanya vitabu 66 kuwa katika makundi mawili. Maana yake kuna vitabu au kuna agano naita kwamba Agano la Kale. Bwana Yesu asifiwe. Agano la Kale. Tukasema hapa tuna nini tena? Agano Jipya. Huu ni msingi, Agano Jipya. Agano Jipya. Huu ni msingi wa kutafakari Biblia Takatifu. Kwa unachofundisha hapa ni kutafakari Biblia Takatifu. Kwa unapotafakari, Mungu hataki tuanzie katikati, anataka tuanzie kwenye msingi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nasema kwamba kwenye msingi, kwa sababu unapoanza tu kupata ufahamu kwamba aha, ndani ya Biblia kuna Agano la Kale, kuna Agano Jipya. Hiyo tayari ni sehemu muhimu sana. Kwa sababu hata kama uko kwenye katikati ya mafundisho, alafu mhubiri au mwalimu au mwinjilisti au mchungaji akataja kwamba kitabu fulani, fungua kitabu cha Waamuzi, lazima kwanza ujue hicho kitabu cha Waamuzi kiko kwenye Agano la Kale au Agano Jipya. Alafu ukishatoka kwenye ngazi hiyo, lazima ujue hiki kitabu cha Waamuzi kiko karibu na kitabu gani.
Utafungua pale. Lazima pia ujue kwamba kuna sura ngapi katika kitabu cha Waamuzi, na lazima sasa uende kwenye ile mistari ambayo mhubiri au mchungaji au mwinjilisti au mwalimu au nabii au mtume anafundisha au ametaja kwamba fungua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo itakufanya kwamba uweze kutunza maandiko, sio ukariri, utunze maandiko ndani ya moyo wako. Tukasema kwamba kwenye Agano la Kale kuna vitabu 39 ambavyo tumeshajifunza na tumeshavitaja, vitabu 39. Kwenye Agano Jipya tulisema kwamba hapa kuna vitabu 27. Kwa kujumlisha 27, vitabu 27 jumlisha 39 inakuwa na idadi ya vitabu 66. Amen. Sasa kinachokuja kutokea kwamba katika hivi vitabu 27 au katika Agano Jipya sasa, kwa hiyo hatuende sasa katika ngazi nyingine. Katika Agano Jipya, tukiendelea hapa katika Agano Jipya, Roho Mtakatifu pia amegawanya vitabu hivi 27 vya Agano Jipya katika makundi makuu sita. Sema makundi makuu sita. Sababu nilikupa, kumbuka pia hii ni jibu au nasema ni masaisho ya zoezi, kwa sababu hapa lazima niache zoezi. Zoezi la pili. Niacha zoezi la pili kwamba taja vitabu 27 vya Agano Jipya kimpangilio, ukianzia kitabu cha Mathayo mpaka kitabu cha Ufunuo. Kwa unasema kwamba vitabu hivi vya Agano, mkusanyiko wa vitabu hivi vya Agano Jipya vimegawanywa na Roho Mtakatifu ziwe katika sehemu kuu sita. Kwa hii ni sehemu ya tatu, na hii ni sehemu ya nne, na hii ni sehemu ya tano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sehemu ya tano na hii ni sehemu ya sita. Hasa nisikilize vizuri. Hapa nafasi haitoshi kuandika kila neno. Kwa nitaandika vifupisho, lakini nitataja hapo hayo makundi sita. Kundi la kwanza, kuna mkusanyiko wa vitabu unaoitwa Injili. Sema Injili. Injili. Kundi la pili, kuna kitabu kinachoitwa Matendo ya Mitume. Alafu kuna mkusanyiko wa vitabu vinavyoitwa kwamba nyaraka za nani? Za Mtume Paulo. Amen. Lakini pia kuna kitabu au kuna mkusanyiko wa vitabu vinavyoitwa nyaraka za wanafunzi wanne wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu. Amen. Wanafunzi wa Yesu. Taandika hapo vizuri. Lakini pia mkusanyiko, hapana, kabla ya huu mtiririko wa nyaraka ya wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu. Lakini pia kuna waraka wa Waebrania. Waraka, sema waraka, waraka maana yake ni barua. Waraka wa Waebrania. Na kundi la sita nake ni kitabu cha Ufunuo. Ufunuo wa Yohana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapa kwenye Injili Mungu ametuwekea vitabu vinne. Hapa kwenye Matendo ya Mitume Mungu ametuwekea kitabu kimoja tu. Hapa kwenye nyaraka za Paulo Mungu ametuwekea vitabu. Huyu ndugu alituandikia nyaraka 13. Hizo nyaraka 13 kwenye Biblia naita kwamba ni vitabu. Kwa kuna vitabu 13. Alafu pia hawa wanafunzi wa Yesu wanne waliandika nyaraka kadhaa ambazo jumla ya nyaraka au jumla ya vitabu kwenye mkusanyiko huu manake ni vitabu vingapi? Vitabu kwa sababu hapa ni vitabu 13 kama nilivyosema, hivi ni vitabu 7. Alafu nakuja waraka wa Ibrania, waraka wa Ibrania hapa kuna kitabu kimoja tu. Amen, unaelewa? Alafu na Ufunuo wa Yohana kuna kitabu kimoja. Usijali, nitakuandikia hapo hayo maelezo yote.
Amen. Kwa nasema kwamba mgawanyiko wa vitabu, yani mgawanyiko wa kimakundi wa vitabu, mgawanyiko wa kimakundi, mgawanyiko wa kimakundi wa vitabu 27 vya Agano Jipya. Mgawanyiko wa kimakundi wa vitabu 27 vya Agano Jipya. Amen. Kwa kulingana na huu mtiririko. Kwa mgawanyiko wa kwanza ambao nimetaja ni vitabu vya Injili. Kwa hapa kwenye Injili kuna vitabu nimesema vingapi? Vitabu vinne ambavyo nitavitaja muda si mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, mgawanyiko wa pili nimesema kwamba kuna kitabu kinachoitwa au kuna mgawanyiko unaitwa Matendo ya Mitume. Amen. Matendo ya Mitume. Kwenye kitabu hiki, maana yake kwenye mgawanyiko wa Matendo ya Mitume kuna kitabu kimoja tu ambacho ni kizuri na kina sura 28. Amen. Kumbuka ndio kitabu kinachoelezea juu ya kuzaliwa au udhihirisho wa kanisa la kwanza. Mgawanyiko wa ngapi? Wa tatu. Mgawanyiko wa tatu tumesema kwamba nyaraka. Nyaraka, sema nyaraka au kwa jina lingine inaita barua. Nyaraka au barua za Mtume Paulo, za Paulo Mtume, nyaraka za Paulo Mtume, nyaraka za Paulo Mtume, nyaraka za Paulo Mtume, nyaraka za Paulo Mtume kwa makanisa 13. Kwa hapa kuna vitabu kwa makanisa zaidi ya 10 na kwa watu pia binafsi. Kwa hapa kuna vitabu au kuna barua 13 alizoandikia watoto wake watatu, Filemoni, Timoteo pamoja na Filipo. Lakini barua 10 aliziandikia, barua 10, manake barua 8 aliziandikia makanisa 8 ambayo Mungu kwa kupenda kwake, kwa neema yake, yeye Paulo alianzisha na kuhubiri ufalme wa mbinguni katika makanisa hayo 7, makanisa hayo 8. Amen. Unajua ni makanisa gani? Kwa mfano waraka kwa Warumi, maana hilo ni kanisa lilokuwepo Rumi. Lakini waraka kwa Wakorinto au waraka wa Paulo mtume kwa Wakorinto, hiyo ni barua ambayo imetumwa kwenye kanisa ambalo liko Korinto. Amen. Ngoja nisiingie ndani, tutakutana na hiyo pengine hapo muda si mrefu. Kwa nyaraka au barua za Paulo mtume, vitabu 13. Mgawanyiko wa 4 maana yake ni waraka wa Waebrania. Sema waraka wa Waebrania. Waraka wa Waebrania. Waraka wa Waebrania ambao kulingana na wataalamu wa theology wanasema kwamba hiki ndio kitabu cha kwanza cha Agano Jipya kilichoandikwa. Kwa hii waraka wa Waebrania ni kitabu kimoja tu. Alafu mgawanyo wa 5 tunasema kwamba nyaraka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyaraka za wanafunzi, nyaraka za wanafunzi, wanafunzi halisi, wanafunzi wanne wa nani? Wa Yesu, ambao ni Yakobo, waraka wa Yakobo, waraka wa Yuda, lakini sio Yuda Iskariote, waraka wa Yohana na waraka wa Petro. Kwa hapa kuna vitabu 7 ambavyo tutaenda kuvitaja. Unaona sasa picha kubwa, vitabu 7. Alafu tunaenda kwenye namba 6, Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana. Kwa kwenye huu mgawanyiko wa Ufunuo wa Yohana pia tuna kitabu kimoja tu. Kuna kitabu kimoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna kitabu kimoja kwenye Ufunuo. Sasa huu sio waraka. Ufunuo wa nani?
Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nimeshakutajia makundi 6 na idadi ya vitabu. Amen. Sasa ukitaka kuhakikisha kwamba haya mahesabu ya vitabu yako sawa, chukua 4 jumlisha 1 5. 5 jumlisha 13 18. 18 jumlisha 1 19. 19 jumlisha 7 26. Jumlisha 1 27. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yesu ni mzuri. Haya, baada sasa kupata hiyo picha kubwa, tunaendelea. Naomba sasa tuingie ndani kidogo na tujibu pia lile swali la kwanza la zoezi la pili. Kwa nasema kwamba orodha, Bwana Yesu asifiwe, orodha ya vitabu 27 vya Agano Jipya. Muulize jirani yako, Agano Jipya la vitabu vingapi? Kabla ya kuanza kusoma hili somo, wengi hatujui. Orodha ya vitabu 27 vya Agano Jipya, ambao hapa napoorodhesha tunafanya masaisho, na mimi nimefanya ile kazi ya nyumbani au ile zoezi, masaisho ya zoezi la pili, zoezi la pili. Amen. Kwa orodha ya vitabu 27 vya Agano Jipya. Sababu ile swali la kwanza la zoezi la pili nasema hivi, taja vitabu vyote 27 vya Agano Jipya ukifuata mtiririko wa kitabu cha kwanza mpaka cha mwisho kama ilivyoandikwa ndani ya Biblia Takatifu. Haya, naenda. Sasa hapa kwa ajili ya kuweza kurahisisha, ngoja niandike hivi kwamba orodha ya vitabu vya Injili. Amen. Vitabu vya Injili ambao tumesema kuna vitabu vingapi? Kuna vitabu vinne. Haya. Kwa Injili kama kundi la kwanza. Hapo na vitabu vinne. Kitabu cha kwanza kinaitwa Mathayo Mtakatifu. Sema Mathayo Mtakatifu. Sema tena Mathayo Mtakatifu. Sema tena Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu. Mathayo Mtakatifu. Hiyo ni Injili ambayo alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu. Alafu pia kuna manake kuna kitabu cha kuna Injili ambayo iliandikwa na Marko. Marko Mtakatifu. Marko Mtakatifu. Na kitabu cha tatu ni kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu. Alafu kitabu cha nne ni kitabu cha Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu. Tumemaliza katika orodha ya vitabu vya Injili. Kwa naenda kwenye kitabu cha orodha ya mkusanyiko wa Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Kwa hapa kwenye Matendo ya Mitume kuna kitabu kimoja tu kinachoitwa hivyo hivyo, Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume. Haya, tunaenda kwenye kundi la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Kama una swali hakikisha unauliza kwenye comment, kwenye sehemu ya comment ya video hii, ili kwamba Mungu akujibu, akupe jibu la maswali yako juu ya kumjua yeye. Amen. Basi tutakuwepo pale kwenye taangalia, tarejea na kuona jinsi gani tunavyoweza kukusaidia kadri ambavyo Mungu atakavyotusaidia na sisi. Kwa hapa tunasema kuna vitabu vingapi? 10 na maana sasa tunaenda kwenye mkusanyiko wa tatu. Mkusanyiko wa tatu maana Roho Mtakatifu amesema nini? Kuna nyaraka Au nini? Barua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nyaraka au barua za Paulo mtume. Paulo mtume kwa watu mbalimbali au kwa makanisa hapo. Kwa nyaraka au barua za Paulo mtume. Twende kwenye orodha. Hapa tunaishia kitabu cha ngapi? Cha tano. Tunaenda kitabu cha sita. Kitabu cha sita kimeandikwa hivi: waraka wa mtume, waraka wa Paulo mtume, waraka wa Paulo mtume, waraka wa Paulo mtume kwa Warumi. Amen. Niangalie sababu napenda sana kupe jina kwanza ambalo lipo kwenye Biblia hii takatifu tunayosoma. Waraka wa Paulo mtume kwa, hivi ndivyo ilivyoandikwa kwenye Biblia, kwa Warumi. Lakini sisi tunatamka tu kwamba fungua kitabu cha Warumi. Amen. Fungua kitabu cha Warumi. Kwa ni kitabu sasa hivi, lakini wakati kilivyokuwa kinaandikwa ilikuwa ni barua ambayo mtume Paulo alikuwa analiandikia au anaandikia watoto wake ambao wako katika nini? Wako katika mji au katika miji au katika nchi ya Warumi. Amen. Kwa haraka mtume Paulo kwa Warumi. Tunaenda tena namba 7. Tuna waraka wa kwanza, waraka wa kwanza, waraka wa kwanza wa Paulo mtume, Paulo mtume, waraka wa kwanza Paulo mtume kwa Wakorinto. Waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Kwa kanisa la Wakorinto, Mungu alimpa Paulo uwezo au neema ya kuandikia barua mbili. Ya kwanza inaitwa waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Ya pili inaitwa kwamba waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ni mwema. Haleluya. Mungu wetu ni mzuri sana, anatupenda, anatufunulia mambo ya ndani sana ndani ya Biblia. Namba 8 samba ni waraka wa pili. Waraka wa pili wa, kwa hiyo andika, hakikisha unaandika, una kalamu yako na daftari lako au na mahali pa kunoti ili tuweze kufatana na uwe na notes za kurudia mara kwa mara mpaka fikra zako ziuishwe na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa kuna Wakorintho na N Wakorinto. Amen. Wakorinto. Kwa hiyo waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wakorinto, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wakorinto. Kitabu, kwa hiyo kwenye huu mkusanyiko wa nyaraka au barua za Paulo mtume ambao tumesema ndani yake kuna vitabu. Kwa sasa hatusemi barua, hatutumii sana neno barua, vitabu 13. Kwa 13 hapa tumeshataja vitatu. Bado vingapi? 10. Amen. Unaruhusiwa pia kusimamisha video na kufanya zoezi la kutaja vitabu vyote 27 vya Agano Jipya ukivipangilia, alafu bila kuangalia. Amen. Mungu atafanya kitu kikubwa sana kwako. Tunaenda kwenye kitabu cha tisa kwenye Biblia yote, lakini kwamba ni cha nne kwenye mtiririko huu wa barua au nyaraka za Paulo mtume. Kwa kitabu cha tisa kinaitwa kwamba waraka wa Paulo Mtume kwa Wagalatia. Wagalatia nayo pia ina sura kadhaa, lakini tuna pia kitabu kingine kinachofuata baada ya hicho. Kinachofuata ni waraka wa sasa. Hii jinsi ilivyo ni kama hapa nilivyokuambia kwenye Biblia hii takatifu imeandikwa kwamba waraka, ngoja nikuonyeshe mahali fulani ili kusaidia kuamini ya kwamba hivi vitu sivitoi kichwani, ila vinatoka mbinguni vinakuja kwetu. Haya, amen. Kwa nilete kwenye screen hapa karibu. Waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Wakorinto, ndivyo ilivyoandikwa. Japo sisi tunaposoma tunasema kwamba Wakorinto wa kwanza au Wakorinto wa pili au Wakorinto wa tatu kama ipo, ila Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili. Amen. Waraka wa Paulo Mtume, waraka wa Paulo Mtume kwa Waefeso. Waraka wa Paulo Mtume kwa Waefeso. Amen. Waraka wa Paulo Mtume kwa Waefeso. Haya. Kitabu cha 11 kwenye mtiririko, waraka wa Paulo Mtume, waraka wa Paulo Mtume kwa Wafilipi. Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulishataja hapo vitabu 11, kwa vimebaki 16. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu cha 12. Kitabu cha 12, nitajie. Simamisha video, taja. Ni waraka wa nani unaofuata baada ya Wafilipi? Waraka wa Paulo Mtume, waraka wa Paulo Mtume kwa Wakolosai. Kwa sisi tunaposoma tunasema tu kwamba Wakolosai. Wakolosai. Kwa sisi nataja tu jina la walioandikiwa. Amen. Katika kufundisha kwetu. Kitabu cha 13 ni waraka au barua, lakini kwenye Biblia imeandikwa waraka. Waraka wa Paulo Mtume, Paulo Mtume kwa waraka wa kwanza wa Paulo Mtume waraka wa kwanza wa Paulo Mtume kwa Wathesalonike.
Wathesalonike, sema Wathesalonike, Wathesalonike, yani angalia spelling zake. Wathesalonike, Wathesalonike, waraka wa kwanza kwa Wathesalonike, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Wathesalonike 14. Waraka wa pili, waraka wa pili wa Paulo mtume, waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Wathesalonike. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Wathesalonike. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. 15. Waraka nachofuata ni waraka wa kwanza wa Paulo mtume, waraka wa kwanza wa Paulo mtume kwa Timotheo ambaye alikuwa ni mtoto wake wa kiroho. Kitabu cha 16 waraka. Kwa hiyo andika hivi kwa mkono, hivi vitabu vitakaa ndani ya moyo wako, hata kama ukitaka kujisaulisha huwezi. Waraka wa pili kwa Wathesalonike. Wathesalonike. Wathesalonike, waraka wa pili kwa Wathesalonike. Waraka wa pili kwa Wathesalonike. Waraka wa pili wa, hapana, hapana, haya ni makosa kabisa. Waraka wa pili wa mtume Paulo, wa Paulo mtume, Paulo mtume kwa Timotheo. Waraka wa pili wa Paulo mtume kwa Timotheo. Alafu barua inayofuatia 17, waraka wa Paulo mtume kwa Tito. Waraka wa Paulo mtume kwa Timotheo. Waraka wa Paulo mtume kwa Tito, sio Timotheo, samahani, kwa Tito.
Yesu asifiwe sana. Kwa hapa tunajibu swali la kwanza na swali la pili. Sababu muona sasa tumeorodhesha vitabu ambavyo vinaitwa Injili. Orodhesha pia hapa vitabu ambavyo vinaitwa Matendo ya Mitume. Tumeorodhesha vitabu vinavyoitwa Ufalme au zungumzia habari za wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni vyema kuweza kufahamu vizuri ya kwamba tuko wapi. Kwa 18. Waraka wa Paulo mtume, waraka wa Paulo mtume kwa Tito tayari, kwa Filemoni. Kwa Filemoni. Kwa hiyo niangalie hii Filemoni. Haya, hivi ndio kwa tukihesabu hapa, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haya. Tunaenda kwenye kundi la pili sasa, vitabu vya nini? Bwana Yesu asifiwe. Orodha ya vitabu. Orodha ya vitabu 20. Okay, nasema orodha ya vitabu vya waraka wa Ibrania. Kwa orodha ya vitabu. Kwa hapa tuseme kwamba namba 4 tunasema kwamba waraka wa Waebrania. Waraka wa Waebrania. Na hapa kitabu kiko kimoja tu. Amen. Waraka kwa na waraka wa Paulo mtume kwa Filemon na waraka wa Ibrania. Kwa hiyo tunasema kitabu kimoja ambacho kitakuwa kitabu cha ngapi? Cha 19. Kwa kitabu hiki kimeandikwa kwamba waraka wa, amen, waraka wa niangalie ilivyoandikwa, waraka kwa Waebrania. Waraka kwa Waebrania. Waraka kwa Waebrania. Ndio ni kitabu kimoja. Amen. Waraka kwa Waebrania. Alafu kundi lingine ambalo litakuwa kundi la tano, sasa vitabu. Amen. Vitabu namba 5 tunasema haya kwenye mtiririko wetu namba 5 ni nini? Namba 5 nasema kwamba nyaraka Nyaraka au barua za wanafunzi wa Yesu, wa nyaraka au barua za wanafunzi wa Yesu. Kwa hapa taanza kupata kitabu cha 20 ambacho ni kitabu cha Yakobo au waraka kwa watu wote. Hiki ndani ya Biblia kimeandikwa kwamba waraka wa Yakobo kwa watu wote, waraka wa Yakobo ambao sisi tunasema tu Yakobo, waraka wa Yakobo kwa watu wote. Waraka wa Yakobo kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hapa waraka wa Yakobo kwa watu wote, alafu nyaraka ya pili hapa kuna waraka wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro, waraka wa Petro, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote. Huyu naye aliandika kwa watu wote, kwa watu wote, ndivyo ilivyoandikwa ndani ya Biblia, kwa watu wote. Kwa waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote, waraka wa kwanza wa Petro kwa watu wote. Kitabu kinachofuata wa 22, tufuata sasa waraka wa kwanza waraka wa kwanza wa waraka wa pili, tutaliandika nyaraka mbili. Waraka wa pili, waraka wa pili wa Petro kwa ajili ya watu wote, kwa watu wote, kwa watu wote. Waraka wa pili wa Petro kwa watu wote. Waraka wa pili, waraka wa pili wa Petro kwa watu wote. Waraka wa pili wa Petro kwa watu wote. Amen. Kila kitabu kimoja kina sura zake kadhaa, kuwa natakiwa kufuatilia kwa makini. Alafu kitabu kinachofuata nasema kwamba ni waraka, lakini sisi hii naofundisha wakati tukifundisha au wakati wa wachungaji wakihubiri, ya kwamba tunasema fungua Petro wa kwanza, fungua Petro wa pili. Hata waraka wa Petro kwa watu wote mara chache sana. Kwa waraka wa kwanza, waraka wa kwanza waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Yohana, samahani.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Watu wote pia na yeye. Waraka wa kwanza wa Yohana kwa watu wote. Waraka wa kwanza Yohana kwa watu wote. Yohana ameandika nyaraka tatu au barua tatu. Kwa 24 pia tunasema waraka wa kwanza, waraka wa kwanza, waraka wa pili sasa hivi, samahani. Waraka wa pili wa waraka wa pili wa Yohana, Yohana kwa watu wote. Alafu 25 kuna waraka pia wa tatu. Waraka wa tatu wa Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa tatu wa Yohana pia huyu aliandika kwa watu wote, mimi na wewe na yule. 26 waraka ina sura moja, waraka wa Yuda. Sio Yuda Iskariote, Yuda mwingine. Waraka wa Yuda, waraka wa Yuda kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Waraka wa Yuda kwa watu wote, sio watu wote, watu wote. Waraka wa Yuda kwa watu wote. Waraka wa Yuda kwa watu wote. Waraka wa Yuda kwa watu wote. Tutaingia ndani, najenga msingi. Alafu na mkusanyiko wa mwisho ambao namba 6 tulisema ni Ufunuo wa Yohana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ufunuo wa Yohana. Sio Yohana Mtakatifu, Ufunuo wa Yohana. Kwa hapa ndo na kitabu chetu cha 27 ambacho Roho Mtakatifu amekipa jina la Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo ndio orodha ya vitabu vyote 27 vya Agano Jipya, na kwenye kila mkusanyiko nimekuandikia. Kwa mfano, huyu anahitaji kwamba kujifunza juu ya nyaraka au barua za wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo inaendelea hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ndio orodha ya vitabu, kwa anatakiwa kufuatilia hatua kwa hatua, ina sura ngapi, kwa nini kikawa hivi. Kwa hiyo inatufundisha kabisa juu ya maisha naishi sasa. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baada ya kufika hapo, nakaribia kufika mwisho wa kipindi chetu hiki cha tatu, lakini Roho Mtakatifu ananiambia nisikuruhusu pasipo kukupa kazi na kazi nyumbani.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa basi, kwa sababu ya kwamba umepata vitu kadha wa kadha ambavyo Mungu amekujalia, sasa ni wakati ambapo naacha zoezi la tatu. Zoezi la tatu. Zoezi la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Zoezi la tatu. Bwana Yesu asifiwe. Zoezi la tatu. Kwa zoezi la tatu nasema hivi, swali la kwanza nilisema hivi, lakini tumeshafanya masahisho. Kwa nataka kusema kwenye zoezi la tatu. Kwa zoezi la tatu, swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza. Swali la kwanza, orodhesha. Swali la kwanza simeorodhesha vitabu, orodhesha sura ya kila kitabu. Swali la kwanza, orodhesha sura ya kila kitabu. Kwa hilo ndo swali la kwanza, orodhesha sura ya kila kitabu. Orodhesha sura ya kila kitabu. Orodhesha sura za kila kitabu. Za kila kitabu. Orodhesha sura za kila kitabu kwenye orodhesha sura za kila kitabu kwenye Agano, kwenye vitabu 27 vya Agano Jipya. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano, maana hili swali ni nini? Kwa mfano hapa tuna kitabu kinachoitwa Waraka wa Kwanza wa Petro. Amen. Au tuseme hapa waraka wa Paulo mtume kwa Filemoni. Waraka wa Ibrania. Kwa waraka wa Ibrania ina sura 13. Kwa naomba uangalie kwenye kila kitabu unihesabie sura na unaniandikia. Hesabie sura ambazo zipo kwenye hicho kitabu ili uweze kujua kwamba kitu gani Mungu anachokusudia kwa ajili yako. Kwa nimefika kwa hapa ndo mwisho wa kipindi chetu cha tatu ambacho kilikuwa kipindi kizuri sana. Hakikisha unafanya hili swali, hakikisha unafanya kazi ya nyumbani, na hakikisha pia una subscribe, hakikisha pia kwamba unawashirikisha wenzako. Namshukuru Mungu aliyeniumba kwa sura yake na kwa mfano wake, na mimi nikaumbika pia kwa ajili ya kufanya mapenzi yake. Kwa namshukuru Mungu sana kwa ajili yako kwa kuweza kujiunga na mimi na kujifunza hiki ambacho Mungu alikuwa amekiweka ndani ya moyo wangu. Kwa Mungu aendelee kukutunza, Mungu aendelee kukutunza sana mpaka atakapokutana tena katika kipindi cha 4 ili tuweze kusonga mbele sasa na makusudi yako. Sante kwa rehema zako na baraka zako. Sante kwa kiti chako cha enzi. Funika macho yako tuweze kumshukuru Mungu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth, tunakushukuru kwa uwezo wako na utukufu wako, Mfalme amani. Kasema asante kwa nafasi uliyoko umetupa ya kutualika katika meza yako. Ee Bwana, tumekula na kunywa, Mfalme amani, kwa uongozi wa Bwana Yesu, Mfalme amani. Asante kwa rehema zako na baraka zako. Asante kwa matendo yako makuu. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo Nazareth. Mungu, nakuja mbele ya madhabahu yako nikiomba nguvu zako, kwa maana umesema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa kwanza, e Bwana, Umesema kabisa kwenye neno lako, Mfalme amani, ya kwamba yatupasa sisi kumshukuru Mungu au kushukuru wewe siku zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mwingi wa rehema, wewe ni Mungu wa ajabu sana, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante kwa nafasi hii, tunza chakula hiki ili shetani asije akaiba. Mtunze pia na mtoto wako anayefuatilia, e Bwana, somo hili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nachoomba e Bwana, kwa kila Mtanzania na kwa kila anayetazama, Mfalme amani, jenga fikra e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ambazo e Bwana katika jina la Yesu Kristo zitamsaidia kwa ajili ya kuweza kufanikiwa na hiki kilichokiachilia siku ya leo, e Mfalme amani. Asante kwa rehema zako na baraka zako, tunavikabidhi vipindi vyote mikononi mwako, tunalitukuza jina lako e Bwana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Mtakatifu, nakushukuru kwa matendo yako makuu, asante kwa uaminifu wako. Ninakurudishia sifa zote na utukufu katika hiki tulichokuwa tumekifanya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, mfalme amani. Asante kwa neno, asante kwa kila kipindi na katika kila idara, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Amen, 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 amen. Mungu wangu aweze kubariki sana. Uhakikishe pia kama umesikia moyoni mwako kutoa sadaka kupitia kwenye huduma hii, basi utoe kwenye namba 0759745331 na sadaka yako itatumika kwa umakini sana na kwa hali ya juu kwa ajili ya kuweza kulipia gharama za uendeshaji zinazoendelea ili kuweza kuhakikisha kwamba maarifa hii inawafikia mamilioni ya Watanzania pamoja na ambao sio Watanzania. Basi Mungu aweze kukutunza na kuombea kila siku kama wanafunzi wangu wote wa kwenye mtandao ambao siwaoni, siwajui, labda wakoje, wanafananaje, lakini Mungu anakujua. Kwa nachoomba na mimi na wewe pia nachokuomba kwamba uhakikishe unafanya kadri ambavyo Mungu atakavyokuwa anakujalia. Kwa hiyo uhakikishe pia unatenga muda unaomba kwa ajili yangu ili Mungu anitie nguvu, aniepushe na kila aina ya vita na aweze kuniongoza hatua kwa hatua na kuniandaa kwa ajili ya kipindi kinachofuata. Kwa Mungu wangu aweze kutunza na kuweza kukuangazia nuru ya uso wake katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mungu na wakabidhi watu wako pate kwenda kuwatumia sasa na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante sana, Mungu aweze.